Tabia za mashabiki kwenda uwanjani na kuvunja viti, unafikiri shida ni nini?
Inategemeana na mechi, kwa sababu tuna mashabiki wanaingia katika mechi takriban msimu mzima, na hilo tukio kuvunja viti huwa halitokei. Lakini ukiona kuna tukio la mashabiki wanavunja viti, kuna sababu za msingi.
Sababu zipi hizo ambazo zinapelekea kuvunja viti?
Alaka kama mechi iliyopita ya Simba na wale Waarabu, kuna sababu. Waarabu walianza kung'oa viti na baada ya kutokuridhika na matokeo, baada ya kupigwa goli la pili.
Nafikiri ni sawa kwa kuwaiga wageni wanafanya vurugu na nyinyi mnafanya vurugu.
Kwa sababu siku zote unaambiwa kwamba ukiwa nyumbani kwako alafu mtu anakuja kumpiga mkeo na wewe huku unaangalia, kama wewe unafanya kitu gani?
Anapambana.
Yes.
Lakini inabidi tulinde mali zetu.
Mali zetu lazima tutalinda, lakini cha kwanza ili kumlinda mkeo lazima kwanza upambane kwanza kumfanya kwamba yule anamdhuru mkeo akae pembeni kwanza, ajue kwamba hapa kuna mwenye mke. Yaani cha kwanza lazima ajue hapa kuna nani? Kuna mwenye mke. Lakini kama wewe unakaa kimya, maana yake nini? Kwamba wewe unakuwa ni mdhaifu. Ina maana mkeo atapigwa, ataumia, bado baada ya hapo gharama tena utazifanya wewe. Sio, umeelewa?
Nafikiri baada ya vurugu zote tiba ni nini sasa? Maana sawa tushajua chanzo ni nani, tiba ni nini kwa wanaofanya vurugu na wanaong'oa viti kwenye viwanjani?
Mimi nadhani kwamba CAF kama michuano hii ya CAF sawa, timu yoyote inaanzisha fujo mashabiki, maana mashabiki wanaanzisha fujo, lakini kuna sababu za msingi. Lakini iwe sababu ya msingi au isiyo ya msingi, timu zote ambazo zinazoanzisha vurugu ndani na kung'oa viti, iwe Tanzania iwe Afrika mzima, hiyo timu inatakiwa mashabiki wafungiwe, wacheze msimu mzima bila mashabiki.
Kwa hiyo ndio tiba.
Hiyo ndio tiba, kwa sababu hakuna tiba nyingine. Hata kama ukisema utampiga faini kila mchezaji, yani kwamba kila mshabiki aliyovunja kiti atapiga faini labda shilingi 100,000, yeye atatoa.